Taarifa kutoka Ofisi ya Rais Ikulu. Taarifa kwa umma: uteuzi wa naibu waziri, naibu makatibu wakuu, mkuu wa wilaya, wakurugenzi watendaji wa halmashauri na majaji wa Mahakama Kuu. Katika kuboresha utendaji kazi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi na uhamisho wa viongozi kama ifuatavyo. Uteuzi wa naibu waziri, Mheshimiwa Stanislaus Harun Nyongo ameteuliwa kuwa naibu waziri wa nchi, Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji. Uteuzi wa naibu makatibu wakuu, Bi Felista Peter Mdemu ameteuliwa kuwa naibu katibu mkuu, Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, anayeshughulikia mamlaka na masuala ya jinsia na wanawake. Kabla ya uteuzi huo, Bi Mdemu alikuwa ni msaidizi wa Rais Maendeleo ya Jamii. Aidha, Bwana Amon Anastase Mpanju atakuwa naibu katibu mkuu, Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, anayeshughulikia masuala ya maendeleo ya jamii na makundi maalum. Bi Zuhura Yunus Abdalla ameteuliwa kuwa naibu katibu mkuu, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu. Kabla ya uteuzi, Bi Abdalla alikuwa ni mkurugenzi wa mawasiliano, Ofisi ya Rais Ikulu. Uteuzi wa uhamisho wa wakuu wa wilaya, Bwana Petro Magoti Ilozia ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Kisarawe. Kabla ya hapo uteuzi, Bwana Itozia alikuwa ni msaidizi wa rais siasa. Bi Fatma Almas Nyangasa amehamishwa kutoka wilaya ya Kisarawe kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Kondoa, na Dr. Hamis Athman amehamishwa pia kutoka wilaya ya Kondoa kwenda kuwa mkuu wa wilaya Urambo. Aidha, aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Urambo Bwana Elbalik Bajuta atapangiwa kazi nyingine. Uhamisho wa makatibu tawala wa wilaya, Bwana Reuben Michael Chongora amehamishwa kutoka wilaya ya Songwe kwenda kuwa katibu tawala wilaya ya Mufindi, na Bwana Frank Mastara Stwale amehamishwa kutoka wilaya ya Mufindi kwenda kuwa katibu tawala wilaya ya Songwe. Uteuzi na uhamisho wa wakurugenzi watendaji wa halmashauri, Bwana Musa Abdul Kitungi ameteuliwa kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Mafia, na B Kalekwa Kasanga ameteuliwa kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Shinyanga. Kabla ya uteuzi, Bi Kasanga alikuwa ni afisa sheria mwandamizi Tume ya Kurekebisha Sheria. Bwana Shaban Abdulrahman Mpendu ameteuliwa kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya mji wa Babati. Kabla ya uteuzi, Bwana Mpendu alikuwa ni mhasibu mkuu ofisi ya mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro. Bi Sigirinda Modest Mdemu ameteuliwa kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Mlele. Kabla ya uteuzi, Bi Mdemu alikuwa ni mkuu wa idara ya maendeleo ya jamii halmashauri ya manispaa ya Kigamboni. Bwana Milton Milos Lupa ameteuliwa kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Kilolo.